Good afternoon, good evening, good morning, wherever you are, people, my fellows, friends. Thank you. Thank you. Today I just want to talk about four things ambazo zimenishangaza sana nikiona leo gazeti ya leo. Nadhani ukiona pale unaona hiyo gazeti vizuri venye imeandikwa hapo. The reason why Raila lost AU job. Kwanza, okay, before you listen for my speeches here, if you are watching this video for the first time, kindly I'm requesting you to subscribe my YouTube channel. That's the only support you can give me. Okay, back to the business. If I go through the magazine for you today, that's Daily Nation, inasemekana Raila lost UN AU job. But nimeona kwa mtandao watu wanaongea mingi sana na wanaongea upuzi sana. Yeah? Wanasema Raila amefukuzwa kazi, amefutwa kazi na Ruto. Kwanza, who is Ruto to afukuze Raila kazi? Who is Ruto to afukuze Raila kazi? Kwanza Raila ameingia hapo wakati Ruto alikuwa deputy president. Sasa who is Ruto on front of Raila? Ruto hana uwezo yoyote ya kufuta Raila kazi. Raila requested to leave that job. Kwanza hii gazette is wrongly written. The heading is wrongly written. So sisi kama tunaandika vitu kwa mtandao, let's write things we are making sense, please. That's the advice I can give the magazine producers. Number two, what's happening in Kenya? Ruto, what is happening? What is happening? What is happening? Kwanza, what are you trying to do? What are you trying to do? What are you trying to do? Inawezekanaje unafuta wale wote kazi, wale walikuwa kwa government ya Uhuru? Unafukuza wote. Unawafukuza wote. So, what are you trying to do? Is either unalipa kisasi ama kuna kitu unataka kufanya. According to my thinking capacity, there's something unatuficha hapa. Number one, unalipa kisasi ama you want to steal from government. This one I'm saying that I'm saying for free. I'm saying it for free. I have no apology for this. Sasa boss, KRA boss, unafuta kazi kwa nini? Amefanya nini? Alafu unaweka mtu mwingine alikuwa principal ya polytechnic. Ndio sasa huyo ndio mkubwa ya KRA. Unataka kuweka watu wako. Vile vile venye Gachagua alisema Kenya is like a government is like a shareholder. Hiyo ni kitu ambayo deputy president anasimama mbele ya media anasema. Oh, maana tukisema hii ni mbaya. Oh, maana tukisema hii si ni mbaya. Sasa ni kitu gani unajaribu kuambia Wakenya? Ni kitu gani unajaribu kuambia Wakenya? Or what are you trying to show us? Government official umewatoa wote, unawa replace na watu wako. Wala la la la. Mungu, Mungu, Mungu shuke leo. Mungu shuke leo. Shuka leo leo. Yani you want to take it back Moi's government. Dictatorship. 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 What I'm happy with, Raila is still alive. But he will not allow you to do that. Raila will not allow you to do that. Tena amefanya vizuri sana kuresign hiyo kazi yake. Ila kuwe karibu na Wakenya. Ndio sasa Raila ako kazi. According to me, ndio sasa Raila ako kazi. Ndio watatetea wanyonge Wakenya, wale wanakufa njaa, wale wanalala bila maji, wale wamepandishiwa vitu zimepanda. Hata Atahakikisha. Raila Amolo Odinga, I'm requesting you. Ndio sasa uko kazi. Wachana ile wakati ya handshake. Ile wakati wa handshake achana nayo. Sasa ndio uko kazi baba. Sasa hii uko kazi. Sasa fanya pambana na Ruto. Na Ruto, let me tell you something. Only Eric Omondi will chase you away from the State House. Eric Omondi is not a politician. He's just a comedian. So I wonder why that guy did a polite, very, very polite maandamano. Maandamano ile cool, hajafunga barabara, hawajachukua vitu za watu. Amefanya maandamano ya peacefully na unamshika kwa sababu gani? Kila mtu akifanya maandamano ashikwe. Kila mtu akifanya maandamano ashikwe. Hiyo style lazima ikome. Maana yake alafu nataka kujue wananchi wa Kenya, there are so many. Only 500,000 people. Only 500,000 people will get away from the State House. Not even 1 million. Only 500,000 is enough. Na wako wengi kuliko wa KDF, Kenya Police, ma GSU. So Mr. William Ruto, this is my advice to you. Wacha kubeba Wakenya hivyo. If you want Wakenya wakuwe peacefully, kwanza reduce the cost of living. That's according to my point. Reduce the cost of living. The cost of living is too high. Kwanza reduce fuel. Wakati Uhuru alikuwa rais, ulikuwa unasema aje? Oh, wamepandisha unga. Oh, wamepandisha fuel. Oh, mimi nikiingia hapo within 100 days. Oh, unga utakuwa 70. Oh. Nasikia unashikanga watu, kuja unishike kama utaweza. That's my advice for free. Tena ya the kitu ya mwisho. Futa Gachagua kazi. Futa Gachagua kazi. Because Gachagua is not like, is behaving like an abnormal. Gachagua is not been, haifai hata kukuwa MP. Hata ya mzee wa mtaa hafai kabisa kabisa. He has a loose mouth. Futa Gachagua kazi. Manake Gachagua atakuharibia vitu nyingi, sijui kama watu wapumbavu pumbavu hivyo ndio umependa wale watu wale hawazi kucontrol. Futa Gachagua kazi. Those are the only things that I can tell you. Thank you for watching this channel. Subscribe, comment hapo chini. Thank you. Bye bye.